Kila anayekuja anakuja na riziki yake. Zile ambazo zilizopatikana kwa sababu ya ujio wa mtoto singepatikana kama yule mtoto asingekuja. Kwa hivyo kila mtoto anapokuwa anakuja anakuja na riziki yake. Sasa hapa kwenye riziki ndio kuna utofauti. Kuna mtu ana riziki kubwa na kuna mtu ana riziki ndogo. Kwa hiyo ile tukio lilotokea, mimi sio mfuatiliaji na sijafuatilia, lakini kilichotokea maana yake ni kuonesha ule usahihi wa maneno ya Mungu kwamba yeye ndo anairuzuku na anayekuja anakuja na riziki yake. Kwa sisi kama binadamu hatupasi kuhofia chochote maadamu tayari tuna uhakika wa uwepo wa Mungu. Kwa hivyo Mungu maadamu yupo, basi kile ambacho kinatuhusu sisi kitakuwepo. Kwa hatutaki kuwa na mashaka. Kwa hiyo ule ni ujumbe kwa vijana. Usiogope kuoa, usiogope kuzaa. Anayekuja haje kukutegemea wewe, atakutegemea wewe kwenye usimamizi na kumuongoza tu basi. Lakini kwenye swala la riski, riski yake anakuja nayo.
Mtoto wa Diamond na Zuchu amekuja na riziki yake.
Naam, sio wa Diamond na Zuchu peke yake. Kila mtoto anayekuja duniani, hata mimi na wewe, mtoto tutakayemzaa hivi sasa, riski yake anakuja nayo. Sasa itategemea na kiwango cha riski yake. Kama ni kikubwa, utaona hata mabadiliko katika uchumi wako. Kwa hivyo usiogope kutoa kilichoko moyoni mwako, maana yake kuzaa mwanamke au mwanaume kwa kuhofia kwamba sijui maisha. Hapana. Anayekuja anakuja na riziki yake. Ukiwa una nafasi ya kuzaa, zaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu hajawahi kumwangusha mtu. Watu hawajui hilo. Mungu ni muweza na ni mwenye nguvu. Ameweza kuzisimamisha mbingu saba na ardhi saba bila ya kuwa na nguzo hata moja. Mimi na wewe hatuwezi tukaisimamisha hii simu hapa ikakaa hata masaa mawili. Lakini Mungu ameweza mbingu saba na ardhi saba bila kuwa na nguzo. Atashindwa kukupa tonge la ugali? Fikiria, Mwenyezi Mungu, wewe hapo ukila maharage, ukila makande, ukienda kujisaidia, kuna wakati mwingine unakuta maharage ni mazima na mahindi ni mazima, na una meno, maharage umeyapika na yameiva, umetafuna, tumboni kwako pia kuna mashine ya kusaga. Lakini kuna wakati ukienda kujisaidia haja kubwa au haja ndogo, haja kubwa, unatoa mahindi yakiwa ni mazima. Kuku hana meno, kuku hapiki, lakini anakula mahindi yakiwa ni makavu, lakini haukuti akijisaidia mahindi yakiwa ni mazima. Unajifunza nini? Maana yake Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba kitu alikuwa anajua anachokifanya, anajua anachokiumba hichi kitakwenda kuishi vipi, kitakuwa kwa namna gani. Kwa sisi kama binadamu, kama vijana, tusiendelee kuishi single, tuoe, na tukipata nafasi ya kuzaa tuzaeni sana, kwa sababu riski ya kila anayekuja anapewa, anatoa nani? Anatoa Mungu. Hatupasi kuwa na hofu mahali popote palipo na uwepo wa Mungu. Naam.
Kwa hiyo hii unataka kutuambia kwamba mtoto wa Zuchu na Diamond au mtoto yoyote anapokuja anakuja na riziki zake. Lakini bwana, japokuwa riziki zake, lakini wazazi kuna tofauti. Kuna mzazi kama Diamond na Zuchu ambao tunajua wana pesa nyingi, wana ushawishi, umaarufu, na kuna wazazi ambao tunasema ndo akina sisi. Kuna tofauti hapa Sheikh.
Tunachotakiwa tukifanya sisi sio kuangalia kilichoko mfukoni kwetu. Tunachotakiwa tuangalie sisi, tuangalie kilichopo kwenye ahadi ya Mungu. Mwenyezi Mungu hajawahi kumwangusha mtu. Hata huyu maskini ukimuulizia kaleleo pia ni wazazi maskini. Yaani wewe ni maskini unajiona leo, lakini pia ukifanya uchunguzi umeolewa na wazazi maskini. Lakini ukumbuke umesoma, sawa, hata kama umeishia darasa la 7 na umekua na sasa unajitegemea. Kwa hiyo yule maskini, sasa yule maskini kama angeogopa kwamba asikuzai wewe kwa kuhofia umaskini, raha na starehe unazozifanya leo ungezifanya? Hatutakiwi kuwa na hofu. Wewe utaishi tu, Mungu yupo, utaishi. Yaani hata watu waungane, lakini kilichopangwa na Mungu kwamba kiende kikatendeke hakipingiki. Kwa watu hatutakiwi kuwa na hofu. Na ndio maana tunashauriwa kutenga muda wa kujua, kuyasoma maelekezo ya Mungu ili tupate kujua Mungu anazungumza nini, ufahamu wake ukoje, uwezo wake ukoje. Hatupasi kuwa na hofu juu ya hilo. Kwa hiyo vijana, tusiogope kuoa kwa kuhofia umaskini. Tusiogope kuzaa kwa kuhofia umaskini. Ukipata nafasi ya kuoa, oa, kwa sababu nafasi ikishaondoka haijirudii. Ukipata nafasi ya kuzaa, zaa, kwa sababu muda unapokuwa umeondoka haujirudii. Kwa hivyo hiyo ni fundisho Mwenyezi Mungu anatufundisha. Mtoto amekuja siku moja na ndani ya siku moja amekuwa ni tajiri. Si umeelewa vizuri?
Ndani ya siku moja amekuwa ni tajiri. Utajiri wa ndani ya siku moja.
Kila atakayeingia anaacha
Kwa sababu mtoto maana yake wewe na mimi hatuna iPhone 17. Mtoto amezaliwa ndani ya siku moja na iPhone 17. Si ndio? Ukiangalia zile pesa maana yake ni pesa nyingi ambazo mimi na wewe hatujazikamata.
mtoto wa Diamond na Zuchu amekuwa tajiri kuliko hata wewe Sheikh Dr. Nyanza.
Sasa mimi hawezi akanifikia kwa sababu mimi hajui na miliki kiasi gani. Na sitaki kulizungumzia hilo kwa sababu inaweza kuleta mtazamo tofauti. Umeelewa? Ila nasema tu kwamba riziki ambayo Mwenyezi Mungu aliyemjalia, sawa, imekuwa ni kubwa kiasi ambacho inawezekana labda mimi na wewe tungeitafuta kwa mwezi mzima au kwa miezi miwili, sawa, au kwa miezi mitatu, na kuna wengine inawezekana tusiipate kabisa. Umefahamika vizuri? Sasa hii inamaanisha nini? Huyu mtoto hajafanya kazi, ukumbuke. Lakini zimekuja, zimevutwa na nani? Yaani nani aliyekuwa akimvuta yule mtu anayekuja kutoa aje atoe? Sio wazazi.
Sasa bila Diamond na Zuchu Sheikh wangeenda.
Of course sawa, wazazi ni sababu, lakini hata wao pia wangekosa kama Mwenyezi Mungu angeamua kukataa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachokimaanisha hapa ndio mfanyaji wa kila kitu, na sisi tunapaswa kulielewa hilo, lakini pia vile vile kumtegemea. Anayejiona anafanya kitu kwa uwezo wake, anafanya kitu kwa akili yake, kuna wakati itafikia hatua atapata ugonjwa wa mkojo, atashindwa kukojoa na atakuwa anatamani kwenda kuwekewa mpira. Uwezo wake uko wapi? Kuna watu wanakuja kwa ofisini kwangu wanalalamika, wanasema bado hawapati choo. Na yeye ana akili, anaona mambo yake anafanya kwa akili yake, lakini analalamika hapati choo. Akili yake inamsaidia nini? Kwa hivyo kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Pale Mwenyezi Mungu amefanya vile kutufundisha sisi, hatupasi kuwa na hofu kwa chochote. Kinawezekana. Hakuna kisichowezekana. Hakuna kisichowezekana. Hakuna.
Hivi Sheikh, unaweza mwanamke akawa na ujauzito kwa mfano kwenye familia fulani, afu ikawa hakuna maelewano mazuri ya mke na familia ya mume.
Ndio inawezekana. Inawezekana mwanamke akaolewa na mume, lakini ndugu wa mume wakawa hawajamridhia yule mwanamke. Au inawezekana mume amemuoa mwanamke, lakini ndugu wa mwanamke wakawa hawajamridhia yule mwanaume. Kinachofanyika hapa ni busara. Yaani kujua tu lengo la wewe kuolewa na huyu mtu, lengo la wewe kumuoa huyu mtu. Lengo la kuoa ndio linalozingatiwa. Hazingatiwi ndugu, hazingatiwi nani. Kinachotazama pale ni lengo. Lengo langu ni nini la kuoa? Nipate familia. Basi sheria hilo basi. Lakini inawezekana.
Kuna watu wanazungumza na kuambia pengine hata ile Zuchu usikute mama wa mume na ndugu zake wanafanya tu kwa sababu imeshakuwa, lakini kama bado kwenye mioyo yao haijaridhia, kwa sababu ukiangalia hata kwenye baby shower hawakuonekana, ama dada hawajaonekana, wameonekana watu wengine. Kwa kuna watu wanakuambia kwamba hawajaridhia, na waliposti baada ya Zuchu kuwa hospitalini kashajifungua. Watu wanakuambia pengine kuna namna, pengine familia ya mume hawakuridhia hii ndoa ya Zuchu na Diamond, lakini pia hata kujifungua kwake wameposti tu kwa sababu imeshakuwa.
Tatizo la binadamu ndio liko hapo. Sijui labda yani tufanye nini ili tujue mtu anampenda. Unajua sisi ni binadamu. Binadamu ana dharura yake pia vile vile. Na haya mambo si kwamba si mama yake na fulani alikuwa hampendi Zuchu, si sahihi. Kwa sababu kumsemea mtu kilichoko ndani ya moyo wake, huo una uhakika gani? Kwani mara ngapi umekuwa akipiga naye picha? Anashindwa kusema neno baya mtandaoni tukalisikia au likamfikia yeye. Lakini kwa nini amenyamaza? Wale ni watu wazima na ni familia. Ni watu ambao wanaishi na wanakutana. Sasa watu wao mtandaoni huku ndio wanakwenda kuharibu ndoa za watu.
Watu wanaharibu ndoa za watu
Watu wanaharibu, lakini watu wako vizuri.
wanatengeneza magomvi kati ya Zuchu na mama yake mkwe na dada yao.
Hizo ni za watu. Mama Muislamu yule mstaarabu, mpole, kaka zake wastaarabu, wapole, familia yake wastaarabu, wapole. Sasa sisi tunataka labda nini kifanyike ili tujue kwamba kweli yule mtu anampenda mtu huyu. Sijajua, lakini mimi nikitazama naona kama ni mambo ya kawaida. Sasa sijui labda paka mtu alambwe miguu, abebwe au labda apige picha bwana, sio anampenda Zuchu, labda si labda paka mtu afanye hivyo. Lakini sio kweli. Tuacheni maneno maneno bwana. Wale watu wanapendana, na familia zao ziko vizuri na Mungu amewabariki. Tusitaki kwenda kuingiza shetani kwenye familia za watu ambao wanapatana vizuri, wanaishi vizuri, wanacheka, wanafurahia maisha yao. Kukosana ni kitu cha kawaida.
Wanapenda kuona maneno mtandaoni.
Sasa mimi mtandaoni hayo ndio anakwenda kutengeneza fitina, lakini wale watu wako vizuri, wale ndio wanaharibu ndoa, kwa sababu atasema neno ambayo itakuumiza wewe, alafu mimi wewe utataka kulipa kwangu mimi.
Wanaharibu ndoa.
Ukilipa kwangu mimi na mimi nitalipa kwako wewe, ndio uadui umeanza kutokea hapo. Lakini kumbe mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri tu, ila hawa watu wa nyuma pazia ndio wanatuchanganyisha mimi na wewe.
Ingiza tu maneno.
Sasa wao walitaka afanyaje? Ukiangalia, kwa sababu ukija ukaangalia mfano kama kweli yule mama asingemtaka binti Zuhura, hata yule mtoto asingemuoa. Nani ambaye yuko tayari kumsikiza mke wake kuliko mama yake? Yupo. Ukiangalia mama yake ndo aliyemlea Nasibu. Maana shida na raha zote za Nasibu anazijua mama yake. Hivyo unaona kabisa kwamba mama yake aseme mimi sitaki, alafu Nasibu aendelee kung'ang'ania, inawezekana? Yaani ni mtu ambaye amekaa ameona kwamba tayari mimi ni mtu mzima, mimi ni mwalimu, napaswa kuwaachia hawa vijana nilee na maisha yao waishi. Afu kija ukaangalia umri wa mama ni mtu mzima sana, kuna mambo ambayo anaweza kayafanya na kuna mambo anaweza kayafanya. Sasa nataka mpaka atoke tena hadharani tena, sijui hivi, sijui vile, kwa ajili ya kuridhisha wewe. Busara yake itakuwa iko wapi? Kwa hivyo watu tuache kuchonganisha familia za watu wanaopendana. Wale mama yuko vizuri, mtu mwenye busara.
Wanaingilia ndoa za watu, wanaingilia familia za watu.
Ndio makosa hayo, ni makosa. Tunatakiwa tujenge, tusibomoe. Yaani kwenda kumchonganisha mtu na mtu ni makosa mbele za Mwenyezi Mungu. Sawa, watu kama wanapatana ukataka kwenda kuwatofautisha kwa sababu ya kutafuta followers ni makosa, haipendezi. Nitakiwa tujenge. Kwanza wanamuonaje yule mama? Ni mtoto? Sio mtoto. Na angekuwa ni mtoto hata hiyo ndoa isingefika hapo. Kwani inashindikanika nini? Ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu ya familia? Ngapi? Kwa hiyo mama anashindwa. Lakini kwa nini ameamua kutulia? Sasa sisi watu tusivunje heshima za watu. Elewa vizuri eh? Tusivunje heshima, tumuogope Mungu. Yangu mimi ni hayo.
Sheikh Nyanzige anakuambia jamani, msivunje ndoa za watu, muogopeni Mungu, msiwachanganishe watu. Diamond, Zuchu, mama yake na ndugu zake kwa ajili ya kutafuta followers. Sheikh Dr. Nyanzige, shukran sana.
Asante sana.
Asante.